Tatizo la maji imekuwa ni kilio kwa wakazi wa jiji hili la Dodoma, wakiiomba Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira DUWASA kusaidia kutatua kero hii. Na hapa tu katika mtaa wa Amani uliopo kata ya Nkungu, ambapo wakazi wa eneo hili wanasema hulazimika kusubiri kwa siku 3 ama zaidi kupata huduma ya maji, hali ambayo inasababisha kuchelewesha shughuli mbalimbali zikiwemo za maendeleo.
Kuathirika tunaathirika, kwa mfano hizi shughuli za ujenzi tunakosa kujenga, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwetu kujipatia kipato. Serikali tunaiomba ijaribu kuangalia uwezekano wa kupatikana maji kwa muda mwingi.
Kama kuna siku zingine kama tatu hivi tunashiwa maji ndani, ndio tunapata tabu kwa kupata maji kama matumizi ya nyumbani. Naomba serikali itusaidie.
Tunaathirika kikubwa kwa sababu kuna watoto sasa hivi shule zimeshafunguliwa, na ukiangalia kulikuwa kuna gonjwa la corona, natakiwa watu wananawa maji kwa wingi na usafi zaidi, lakini tukipata maji kwa wingi basi mambo yatakuwa safi na watu watapata afya njema.
Kutokana na hali hii, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira DUWASA, Mhandisi David Pallangyo, anakiri upungufu wa sasa unasababishwa na ongezeko la watu.
Population ya watu imeenda kwenye zaidi ya 650,000. Kwa hiyo imeongezeka tofauti na tulivyokuwa tunatarajia mwanzo, kwa sababu makao makuu yamekuja hapa. Na ikiongezeka mahitaji ya huduma nayo yanaongezeka, sio huduma ya maji tu, lakini mahitaji muhimu ya msingi ya binadamu yanakuwa yanaongezeka. Kwa hiyo na sisi wa maji pia mahitaji tunaweza kusema kwa kweli yameongezeka.
Hali hii imesababisha DUWASA kuweka mipango ya muda mfupi na mrefu ya kupata maji ya kutosha, ikiwemo mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria na ujenzi wa bwawa la Farkwa wilayani Chemba.
Kuna mipango ya muda mfupi sana na muda wa kati na muda mrefu. Mipango ya muda mfupi sana ambayo tunaifanya sasa hivi na kwa bahati nzuri tumeshaianza ni kuchimba visima pembezoni mwa mji. Maeneo yote yale yanayotanuka kuelekea pembezoni mwa mji tuweze kuyahudumia huko huko, ili chanzo tulichonacho kiweze kuhudumia eneo la mjini.